Leo hii ugeni kutoka nchini Algeria umefanya ziara katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT. Mtazamaji wa SUMA JKT TV, hapa ni makao makuu ya SUMA JKT ambapo leo hii ugeni kutoka nchini Algeria umefanya ziara katika shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMA JKT kwa lengo la kutafuta fursa mbalimbali za kibiashara. Ugeni huo ukiongozwa na Bwana Chelgum Eli Hassan umepokelewa na naibu mkurugenzi mtendaji wa SUMA JKT Kanali Shija Rupi kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMA JKT Meja Jenerali Rajab Mabele.
Makao makuu ya SUMA JKT imepokea ugeni kutoka nchini Algeria. Ugeni huu umekuja kwa makusudi ya kuangalia fursa za uwekezaji mbalimbali katika nchi yetu. Bahati nzuri kwa kuzingatia kwamba na sisi ni shirika ambalo linajulikana na linafanya biashara, walipomaliza sehemu nyingine, basi ratiba ya leo ilikuwa kututembelea sisi na baadaye wataenda katika sehemu nyingine mashirika mbalimbali yaliyoko hapa Tanzania. Hiyo kuna fursa mbalimbali ambazo wameonyesha wanazo, ambazo kwa kushirikiana na sisi tunaweza kupata mwanya mwingine, upenyo wa kufanyia biashara. When you visit here, suppose you have something, when you put in the office, you show that you manage to be in the National Service Corporation. So yes, this is emblem to show you that you visited in our office. Thank you. Tumezungumza nao na tumeona baadhi ya maeneo kabisa kama ujenzi, kwa sababu katika ujenzi inawezekana wanafanya vitu kama vile vya kwetu, lakini wao kidogo wameonyesha kuna sehemu kama ujenzi wa prefabrication houses za kutumia nani mitando kama nani ujenzi kama wa kutumia majengo tofauti kidogo ya plastiki. Na sehemu nyingine, sehemu mbalimbali wana mitambo mbalimbali kwa ajili ya ujenzi, inaonekana ni wanafanya vizuri. Wameonyesha upande wa kilimo vile vile, upande wa tumia kilimo cha umwagiliaji na vifaa mbalimbali ambapo vinaonyesha kwamba nao wako tunaweza kushirikiana.
Naye mkurugenzi wa maendeleo, uwekezaji na utafiti SUMA JKT Luteni Kanali George Wang'ombe amesoma taarifa fupi ya shirika katika ugeni huo kuhusu shughuli za kiuchumi zinazofanywa na SUMA JKT, huku akielezea kampuni mbalimbali zinazoendeshwa na shirika pamoja na miradi.
The vision of SUMA JKT is to become a giant reputable commercial entity that will have ability to support the running cost of the national service. So SUMA JKT is an economic wing of the Tanzania National Service.
SUMA JKT lipo kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zinazofanywa na JKT katika malezi ya vijana.
Therefore, the
Vile vile shirika linajihusisha na juhudi za kiuchumi katika sekta za ujenzi, kilimo na ufugaji, viwanda pamoja na huduma na biashara.
corporation of the National Service, SUMA JKT, it specifically deals with economic activities within the National Service. With economic activities within the National Service.
Kwa upande wa wageni kutoka Algeria, mkuu wa msafara Bwana Chiligum Eli Hassan amesema kuwa wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za biashara kupitia kampuni yao iitwayo Amenhide Company. Shughuli wanazofanya zipo katika makundi manne ambayo ni usambazaji wa maji safi, Usafirishaji wa maji taka, utunzaji wa maji, ujenzi wa viwanda na nyumba za makazi ya watu. Asante kwa kunikaribisha katika shirika lenu la SUMAJKT. Namshukuru Kanali Lupi na balozi wa Tanzania kule Algeria, Meja Jenerali Yakobo Kingu. Pia balozi wa Algeria aliyopo hapa Tanzania. Kiujumla, kilichotuleta Tanzania ni kutafuta fursa za kibiashara kupitia taasisi, wizara, mashirika ya umma na binafsi kwa kushirikiana pande zote kati ya Tanzania na Algeria.
We are also very actively involved in Algeria for reuse water to promote the existing facilities of wastewater treatment and to reuse that water for industries or buildings.
Akizungumzia swala la maji, mkurugenzi wa utafiti na maendeleo kutoka nchini Algeria, Dr. Mustafa Adijaji amesema, tunajihusisha na uchakataji wa maji ikiwemo kuzalisha maji safi na kusafisha maji taka kwa kuhakikisha yanatumika tena.
We've done tests R&D. We done cooperation. Actually, we have an international project in the European Union, research project, to reuse water and sludge from wastewater treatment in Algeria, in the Green Day.
Pia tunahifadhi maji na tunaendeleza miundombinu ya maji ili kuwezesha maji yatumike tena katika viwanda na shughuli zingine. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa ziara hii ya ugeni kutoka nchini Algeria. Kutoka hapa makao makuu ya SUMAJKT Mnala Kuwa jijini Dar es Salaam, ni mimi Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV. Mtazamaji wa SUMAJKT TV, tuko katika viwanja vya sekondari ya Jitegemee ambayo iko wilaya ya Temeke, Mgulani JKT. Vijana wa kidato cha kwanza wapo katika hitimisho la mafunzo yao ya ukakamavu ambao yaliendeshwa katika shule hii. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Logistics, Meja Lucia Batakanwa, amewataka wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza katika sekondari ya Jitegemee kuwa na utayari wa kupambana na changamoto mbalimbali katika taaluma, ikiwemo kukwepa vishawishi vyote vya ujana na badala yake kusoma kwa bidii. Meja Batakanwa ameyasema hayo katika hafla ya kufunga mafunzo ya ukakamavu kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika sekondari ya JKT Mgulani Jitegemee jijini Dar es Salaam.
Luteni na Moyo, hawa ndo jeshi lake.
Napenda kuwahusia ninyi watoto mnaomaliza mafunzo haya pamoja na sisi wote tuliofika hapa, kuwa changamoto nyingi zinazotuandama ni kutokana na sisi kutokuwa na utayari wa kupambana. Watoto, mnanielewa hapo? Sasa tuachane na uvivu, hususan uvivu wa kufikiri, tuendelee kuchapa kazi. Utumiaji wa madawa ya kulevya, tukwepe matumizi mabaya ya mitandao, tuwatii sana walimu wetu, hasa tunapokuwa hapa shuleni, kwa wale watoto wanaokaa boarding, hata kwa wale wanaokaa day. Naamini kwa pamoja tutawalea watoto wetu malezi yaliyo mazuri.
Wanafunzi wetu wa kidato cha kwanza wakiongozwa na paredi kamanda, umemwona alivyokuwa anafanya vitendo kwa uhakika, pamoja na RSM wanajituma, wanafanya vitendo kwa usahihi na vimeonekana. Matendo haya wanayoyafanya yana mahusiano makubwa sana na usomaji wao darasani. Ukimwona mwanafunzi anaweza kupokea na akafanya kitu ambacho kinatakiwa, maana yake hata darasani inaturahisishia sisi walimu kuweza kumfundisha kwa urahisi.
Kwa sasa paredi, msaidizi wa paredi Brighton Felix Mpunga anaenda kukabidhi paredi kwa paredi kamanda Amos Moses Amoni Amigiswe.
Afande Paredi Kamanda, gwaride liko tayari, naomba nikukabidhi.
Wataalamu wa jeshi wanaita ni good marching. Unaweza ukashangaa hapo kiatu kimetoka ama soksi katoka, kiatu bado, lakini shughuli inaendelea kwenda. Paredi kama
Hata katika masomo na kujisimamia wenyewe. Wazazi, kama mnavyoona, wanafunzi hawa wametoka kidato shule ya msingi na sasa hivi wako kidato cha kwanza. Ni namna gani ambapo wameweza kuonyesha.
Kwa upande wa wazazi walikuwa na haya ya kusema.
Jennifer Rocket Mwasile, nimekuja leo kwa kuna hafla hapa kwa ajili ya wanafunzi wetu. Shule ni nzuri, nimependa jinsi shule ilivyo, mazingira mazuri, watoto wanajiamini. Pia kilichonifurahisha watoto kama wanajeshi tu, kwa maana mwanangu leo pia nimeshuhudia akiwa mstari wa mbele akiongoza wanafunzi wenzie nyuma. Kiujumla mazingira ni mazuri.
Shule ni nzuri na wanawahudumia vizuri, wanawafundisha vizuri. Tunaamini kwamba kwa mafunzo ambayo ameyapata yanamjengea ile kujiamini kama mwanafunzi, anakuwa hana hofu wala wasiwasi wowote.
Nimefurahi kuona mwanangu amehitimu mafunzo ya ukakamavu. Kwa kweli nawapongeza walimu, walezi kwa kufanya zoezi hili. Watoto wanakuwa kiakili, kimwili na hata kiafya, kwa sababu bila kuwa na afya njema hawezi kufanya mazoezi haya. Kwa kweli nawapongeza sana walimu.
Akizungumza kwa niaba ya wanafunzi,
Kwa majina naitwa Prescott Francis aka Juma Mgunda. Namshukuru Mungu kwa kuwa tumeweza kumaliza salama mafunzo yetu ya ukakamavu na uzalendo ambayo yalitimika leo tarehe 3 mwezi wa 3 2023. Na pia napenda kuwakaribisha wenzangu wote ambao mnapenda kujiunga na shule ya sekondari, mje hapa katika shule ya sekondari ya Jitegemee JKT School kwa ajili ya mafunzo mbalimbali na kujitegemea. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Lisa Charles Kida, ni mwanafunzi wa kidato cha tano mchepuo CBG katika shule ya sekondari Jitegemee. Tumefurahi kuwaona dogo zetu wamemaliza mafunzo ya KWATA mwaka 2023. Ni shule nzuri, ni shule inayotunza nidhamu na wamewapa mafunzo haya ili wadumishe nidhamu pamoja na taaluma kwa ujumla. Asante.
Kwa majina naitwa Nasra Ali Mbano, ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya Jitegemee Sekondari. Napenda kuwakaribisha wadogo zangu wa form 1 waliomaliza kwata yao kwa huu mwaka wa 2023. Nawapongeza, wamejitahidi, wamefanya kwa kadri ya uwezo wao, na walimu pia waliowasimamia wamefanya vizuri.
Kwa majina naitwa Moses Amon. Mimi ni mwanafunzi wa Jitegemee Secondary School iliyoko Dar es Salaam, Temeke. Shule ni nzuri na ina walimu wa kutosha, madarasa ya kutosha. Tumepokelewa vizuri.
Kwa majina naitwa Lea Frank. Nashukuru Mungu kwa kujiunga katika shule hii. Tangu nimefika hapa imekuwa na mazingira mazuri sana. Kwa hiyo nawashauri wale ambao bado hawajajiunga na shule kukaribia katika shule hii na kujiunga.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapo ndio mwisho wa paredi hii ya ukakamavu kutoka katika wanafunzi wa kidato cha kwanza wa sekondari ya Jitegemee iliyopo wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, Mgulani JKT. Kutoka katika viwanja hivi vya shule ya sekondari Jitegemee, ni mimi Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV.
Mazoezi kwa ajili ya kujenga afya zetu. Ni mimi mtangazaji wako Samuel Mnanka wa SUMAJKT TV.
Hapo hapo, namna hiyo hapo. Good job. Mpe kati, mpe kati, mpe kati.
Kisha mnapeana chupa kwa umakini. Sogea sogea. Hiyo hapa kati hapa.